الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الاستطابة. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Mlango huu tuliuanza jana, lakini jana tulizungumza umuman adabu qada'i alhaja, adabu qada'i alhaja, adabu za kukidhi haja chini ya kivuli cha hadith mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Tamamul Minna fi fiqhi alkitabi wa sahih as-sunnah. Na tukasema ya kwamba kama alivyosema mwenye kitabu Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, akasema ya kwamba katika mlango huu hadha albabu fihi, ndani ya mlango huu adabu dukhuli alkhala, yani twafundishwa adabu za kuingia chooni, waljulus fihi, na namna ya kukaa, walkhuruj, na namna ya kutoka, wa kaifiyatu alistitaba, na namna ya kujisafisha. Na alistitaba tulisema ya kwamba izalatu aladha ani sabilaini bihajarin wa nahwihi. Tukasema maana ya alistitaba izalatu aladha ni kuondoa uchafu, ani sabilaini, wenye kutoka katika ndia mbili, bihajarin, kwa jiwe, au ma'in, au nani, au maji, au hapa tunasema wa nahwihi. Hii ndio maana ya nini alistitaba. Kwa hivyo babu alistitaba au babu alkhalai walistitaba, mlango wa kuingia chooni, walistitaba, na kujisafisha. Naam, babu dukhuli alkhala. Asli ya mlango huu ni babu dukhuli alkhala, mlango wa adabu za kuingia chooni, walistitaba, na kujisafisha. Tamko la alkhala ni tamko ambalo limekuja katika ndani ya hadithi ambayo ya kwanza Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi alaileta katika mlango huu. Al-khala'u al-makanu al-khali, tamko la khala maana yake al-makanu al-khali katika lugha ya Kiarabu ni mahali ambapo palipo wazi. Hii ndio maana ya nini khala, al-makanu al-khali, mahali ambapo pako wazi. Walmuradu bihi huna, na makusudio ya tamko hili la al-khala ndani ya mlango huu kama ilivyokuja katika hadithi ya kwanza, al-makanu al-muaddu liqada'i hajatihi. Al-makan, muradi wake na makusudio yake ni mahali al-muaddu, palipoandaliwa na kutengenezwa, liqada'i hajatihi, ya mtu kutekeleza haja zake. Ndio maana ya nini ya khala. Albauli, imma kwa haja ndogo Au lghaiti, au kwa haja kubwa. Alistitaba, ambao ndani ya nuskha hii yetu tunaoitumia imekuja babu listitaba, babu alistitaba. Ukiangalia chini katika hamish rakam ya 3 ya kwamba alistitaba talabu tayyib walmuradu biha huna tathiru alqubul waddubur min athari albauli au alghaiti bihajarin au ma'in. Haya, hii ni taarif au definition ya Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. Asema ya kwamba nukta ya chini, nimeonelea wakati mwingine na mimi nitumie nuskha hii hii ambayo nyinyi mlionayo wakati wa kusoma matni. Talabu tayyib ni kutaka kitu kizuri, ndio maana ya istitaba. Walmuradu biha huna, na kusudio tamko hili hapa la alistitaba ndani ya mlango huu, kama ilivyokuja babu alistitaba, tathiru alqubul, ni kule kusafishika kwa tupu ya mbele, sawa ni mume au mke, wadubur, na nyuma, min athari albauli, kutokamana na athari ya mkojo, ni kule kusafisha mtu nafsi yake ya mbele, iwe ni nafsi ya mwanamume au ya mwanamke, na nyuma, min athari albauli, na athari ya nini? Ya mkojo. Pamoja na kwamba kubul ni nafsi ya mbele kwa nani? Kwa mwanamume, na kwa mwanamke inakuwa ni farj, lakini hukmu yote ni hukmu moja. Min athari albaul, kutokamana na athari ya mkojo, au alghait, au ya kwamba haja kubwa, bihajarin, kutahirisha na kusafisha kwa jiwe, au ma'in, au kwa maji. Na hii ndiyo taarif ya Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu katika sharhi yake hii ya Tanbihu al-Afham, sharh Umdat al-Ahkam. Naam, hii ndio maana ya nini ya al-istitaba. Kwa hivyo tamko la al-khala tumeeleza maana yake nini, na al-istitaba maana yake nini. Na sheria ya Kiislamu, asema Sheikh Ibn Uthaymin, ash-shari'atu al-islamiyya kamilatun fi al-ibadati wal-muamalati wal-adabi wal-akhlaq. Asema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, sheria ya Kiislamu imekamilika kabisa katika masala ya ibadat, katika masala ya muamalat. Muamalat ni masala ya mafungamano baina ya watu, biashara, katika kuuziana, kununua, rahani, kuoana, hii ni katika muamalat. Pia vile vile Uislamu haukuwata kueleza wal adab, na katika masala ya adab, wal akhlaq, na akhlaq. Akasema Sheikh Ibn Uthaymin, fama min shay'in, hapana jambo lolote, yanfa'u nnasu fi dhalika, lenye manufaa kwa watu, illa bayanat, isipokuwa sheria limebainisha, waraghabat fihi, na likapendekeza. Wama min shay'in, na hapana chochote, yadhurruhum fi dhalika, litakaloleta madhara, illa bayanathu aidan, isipokuwa utakuta sheria jambo kama lile limeibainisha, wahadharat minhu, na limetahadharisha. Halafu hapa katika sharhi yake ya Tanbihu al-Afham akaleta hadith aliipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Salman al-Farisi ambao jana tuliitaja, anna al-mushrikina qalu lahu, mushrikin walimwambia Salman, qad allamakum nabiyakum kulla shay'in hatta al-qira'ata. Mushrikin wamwambia Salman al-Farisi, mtume wenu amewafundisha kila kitu nyinyi, hatta al-qira'ata, hata namna ya kutekeleza haja pia amefanya nini? Amewafundisha. Qal, akasema Salman, ajal, ndiyo, laqad nahana, alitukataza mtume, an nastaqbila alqibla, kukielekea qibla, lighaitin, endapo mtu atakuwa ni mwenye kutekeleza haja kubwa, au baulin, au mdogo, au an nastanji bilyamin, au kujisafisha na kutamba kwa mkono wa kulia, au an nastanji, au kutumia au kujisafisha, biaqalli min thalathati ahjarin, chini ya mawe matatu, Au an nastanji, au kujisafisha, biraji'in, kwa choo cha mnyama, au bi'adhmin, au kwa mfupa. Yani kuwaonyesha ya kwamba nyinyi mwasema hayo, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-khala qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. An Anas ibn Malik, hadithi hii imepokewa na Anas ibn Malik. Nani Anas bin Malik? Nani Anas bin Malik? Kuna Anas bin Malik na Malik bin Anas, kuna tofauti? Naam, nauliza kuna tofauti baina ya Anas bin Malik na Malik bin Anas? Kuna tofauti? Tofauti nini? Naam, Malik bin Anas ni imam na Anas bin Malik. Malik bin Anas alikuwa ni tabi'i au tabi'i tabi'i? Ha? Tabi'u tabi'i. Tuna uhakika Anas ibn Malik ibn an-Nadhar, mpokezi wa hadithi hii ni Anas ibn Malik ibn an-Nadhar, ndio jina lake, sahaba Anas bin Malik, ambao kunia yake ni Abu Hamza al-Ansari. Anas bin Malik kunia yake alikuwa ni nani? Abu Hamza al-Ansari al-Khazraji, alikuwa ni katika al-Khazraj. Khazraj ni katika makabila gani, Salim? Katika watu wangapi? Wa Madina. Na kabila jingine maarufu ni lipi? Aus. Naam. Atat bihi ummuhu Ummu Sulaim, alikuja naye mamake ambaye alikuwa akiitwa Ummu Sulaim, wala huwa 10 sinin, akiwa Anas ana miaka 10, mamake anamtukua akaja naye hina qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, wakati mtume alipokuja Madina, alipoingia Anas alikwenda na nani? Alimchukua mtoto Ummu Sulaim, alimchukua mtoto mwanawe Anas akaenda naye mpaka kwa mtume, akamwambia ya Rasulullah, hadha Anasun ghulamun yakhdumuk, huyu ni Anas kijana changu namleta kwako, yeye akuhudumikie tu. Faqabbalahu an-nabiy, mtume akambusu sallallahu alayhi wasallam, wadaa lahu, akamwombea kheri, waqal, akamwombea dua hii, Allahumma akthir malahu, ewe Mola, yani mkithirishie mali yake. Alikuwa na mali pale, mtoto wa miaka 10 ana mali. Allahumma akthir malahu, mpe mali nyingi, wa waladahu, na watoto wengi, wa adkhilhu aljanna, na umwingize peponi. Allahu akbar. Anas bin Malik apata dua ya mtume bado ana miaka 10, apawa bishara mbili za ulimwengu na anapawa bishara moja ya wapi? Ya kesho akhira. Wa adkhilhu aljanna, na muingize peponi. Leo binadamu wote wanakwenda mbio, wataka pepo ya Allah, wataka radhi za Allah. Sahabi yani ya kwamba aombewa dua, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Asema Anas, qala Anas, faraaitu ithnataini, katika haya mambo matatu ambayo mtume aliniombea, mawili ninayaona, wa ana araju thalitha, na la tatu nalitaraji. Mawili ya ulimwengu Anas asema ninayaona, na moja nalitaraji, la nini? La pepo. Asema falaqad dafantu lisulbi, mimi nimezika watoto ambao niliwazaa kwa mgongo wangu, siwa waladi waladi, isipokuwa mjukuu wangu, 125. Nimezika watoto na wajukuu 125. Yani Allah alimpa nini? Umri, ndio adada aliozika. Wa inna ardhi, hilo la kwanza, na hakika ya ardhi ambayo nilikuwa nayo, Latuthmiru fi sanati marratain, ardhi wakati wa makulima yatoa makulima mara ngapi kwa mwaka? Yeye aseme ya kwamba alikuwa akipata katika mwaka misimu miwili. Hii ni katika dua ya nani? Ya Mtume, Allahumma akthir malahu wa waladahu. Wa baqiya khadiman linnabii sallallahu alayhi wasallam, akabakia ni mtumishi wa Mtume 10 sinin, miaka 10, hatta tuwfiya sallallahu alayhi wasallam. Hakuwata kumtumikia Mtume tokea siku ya mwanzo aingia Madina na mpaka Mtume iwafa. Wa aqama ba'dahu fil Madina, baada ya Mtume kufa akakaa katika mji wa Madina. Thumma nazala ila al-Basra, kisha akaenda katika mji wa Basra. Wa mata fiha, akafa Basra sana 93, katika 93, mwaka wa 93. Wa huwa akhiru sahabati mautan bilbasra, wa huwa na yeye akhiru sahabati mautan, ndiyo sahaba wa mwisho kufa bilbasra, katika Basra. Masahaba waliokuwa Basra, walioishi Basra, wa mwisho kufa ni nani? Anas bin Malik. Lakin laysa ala al-itlaq, lakini si sahaba wa mwisho ambaye alokufa katika sahaba wa Mtume. Lianna akhira sahabati wafat, kwa sababu sahaba wa mwisho ala al-itlaq, yani kufa Abu Tufail Amir ibn Wathila. Sahaba wa mwisho kufa kabisa wa Mtume alikuwa ni huyu bwana aitwa nani? Abu Tufail Amir ibn Wathila, ndiyo sahaba wa mwisho ambaye alokufa yani katika masahaba. Amma Basra, sahaba wa mwisho alokufa Mtume akiwa Basra nani? Anas ibn Malik. Naam. Haya, tumaliza tarjama mujaza ya Anas ibn Malik. Huyu ndio Anas bin Malik, kwa sababu tumsoma katika hadithi na tutamsoma, lakini hii ni tarjama ya nani? Tarjuma ya nani? Ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana idha dakhala al-khala, kana idha dakhala al-khala. Maana ya tamko hili, kana idha dakhala ay arada ad-dukhula wa qaruba minhu qabla an yadkhula. Kana idha arada, alikuwa anapotaka kuingia chooni akakaribia chooni kabla ya kuingia, ndiyo akisoma dua hii. Kana idha arada, alikuwa anapotaka kuingia chooni akakaribia karibu na mlango wa choo kabla ya kuingia, alikuwa akisema maneno haya. Alkhala, tamko la khala, nasema ya kwamba almakanu almuadda liqadai hajati albauli au alghaid, mahali palipowekwa maalum mtu kukidhi haja. Kwa hivyo kana anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume, kana idha dakhala alkhala, alikuwa anapotaka kuingia chooni, qala, husema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola mimi najilinda kwako wewe, minal khubuthi wal khaba'ith, au minal khubthi wal khaba'ith. Yani kuna tamko la al khubuthi na al khubthi. Hapa khubuthi binti wa nini? Dhamma. Al khubthi binti wa nini? Sakna, sio? Kwa hivyo kuna tofauti. Yani Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika min alkhubuthi. Muradi wa alkhubuthi jamu khabith wa hum dhukranu shayatin. Jamu ni wingi wa khabith, na makusudio ya alkhubuthi maana yake ni kujilinda na mashetani wa kiume. Halafu kuna tamko ukisema alkhubthi, alkhubthi maana yake ni asharri, asharri. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi. Ukisema khubthi maana yake ni nini? Shari. Na ukisema khubuthi maana yake ni mashaitani wa nini? Wa kiume. Walkhabaithi, alkhabaith inathu shayatin, inathu ashayatin ni mashaitani wa nini? Wa kike.
Fakaannahu istaadha min dhukrani shayatini wa inathihim. Sheikh Ibn Uthaymin katika Tanbihu Lafham asema kana kwamba mtu anaposema Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, ni kwamba kana kwamba amejilinda kutokamana na mashaitani wa kiume na nani wa kike. Na akisema alkhubthi walkhabaithu, alkhubthi tunasema nini? Shari, ni shari. Walkhabaithu, na nafsi zenye shari. Kwa hivyo fakaannahu istaadha min alshari wa ahlihi, akitumia Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi walkhabaith, atakuwa amekusudia ajilinda na shari na nafsi zenye nini? Zenye shari. Hii ndiyo tofauti ya maneno haya katika hadithi hii, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhabaithi. Sheikh Ibn Uthaymin asema alamakinu almuaddatu liqadai alhaja amakinun khabitha, mahali palipowekwa kwa ajili ya kukidhi haja ni mahala ambapo mpabaya. Fahiya mawa shayatin, mahali kama hapa huwa mara nyingi ndiyo makazi ya mashaitan. Shaitan wanapenda kukaa sana wapi? Chooni. Liannahum khubuthun yalafuna alkhabith, kwa sababu wao ni uchafu, wapenda uchafu. Fakana min almunasab, ikawa ni jambo ni munasab, an yalja alinsan, ajitegemeze mwanadamu ila Allahi, kwa mola wake, inda dukhuli lkhala, wakati wa kuingia chooni, akamuomba Allah amuhifadhi kutokamana na mashaitani wa kike na wa kiume wabaya, kutokamana na shari na viumbe vya shari. Na ndiyo Anas bin Malik akawaiwa tu hadithi hii ya kusema kana idha arada dukhula alkhala yaqulu inda dukhulihi Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Kwa nini twasoma dua hii? Kwa sababu ya kwamba mtu apate kujiweka amani na mashetani. Pili, vile vile sote ni waja wa Allah, twamtarajia Allah atufanye nini? Atulinde, atulinde. Twataka msaada kwa Allah atulinde na kila chenye kutudhuru na au chenye kudhuru watu wengine. Jambo jingine ya kwamba twaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, masahaba walivyokuwa na hirs kudhibiti mambo ya Mtume, maneno yake na vitendo vyake, radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hii ndio hadithi ya kwanza, na jana tuliposoma adabu dukhuli lkhala, hii ndio ikawa hadithi adabu gani ya kwanza, na tukazungumza masala ya nini? Albasmala, ama sio? Tukazungumza masala ya nini? Tuntoa hadithi gani Umar kuhusu masala mtu kusema bismillah kabla hajaingia chooni nini? Je, ina faida gani basmala? Je, tutoa hadithi? Naam,
Sema ustadh, mtu akisema bismillah anajikinga na macho ya majini na tupu yake isione.
naam, inakuwa ni sitr, ni stara baina ayuni ljinni na nani na nini na wa aurati bani Adam, yani ya kwamba yani wale majini hawapati nafasi ya kuangalia nini nafsi yake. Na hii ni hadithi ambayo Alhafidh Ibn Hajar ameipa daraja ya hasan. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qal qala sallallahu alayhi wasallam idha ataytum al-ghaita fala tastaqbilu al-qibla wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharribu. Qala Abu Ayyub faqadimna ash-Sham fawajadna marahiza buniyat qibala al-qibla fananharif ونستغفر الله عز وجل. Hadith ameipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu as-Sala na al-Imam Muslim katika kitabu at-Tahara. Tusisahauni al-Hafidh yani katika yani Umdatul Ahkam amekusanya hadithi katika kitabu gani kitabu gani? Baadhi ya hadithi za kimsingi ya masala ya ibadat na mengineo katika Bukhari na nani na Muslim bas peke yake. La, tulisema ya kwamba katika mukaddima kuna baadhi ya hadithi zimepokelewa katika vitabu vingine vya ummahatu sita. An Abi Ayyub al-Ansari, hadith imepokewa na Abu Ayyub Al-Ansari, ambaye jina lake Abu Ayyub Al-Ansari, jina lake ni Khalid ibn Zaid Al-Ansari. Tawasoma hawa, yani ya kwamba biography ya masahaba tupate kuwajua mbele, ikiwa watataja tutakuwa tuna haja, lakini wana umuhimu. Abu Ayyub Al-Ansari ni nani? Anas bin Malik ni nani? Wajua nini kuhusu Anas bin Malik? Ni jambo ambalo ni muhimu ikhwa. Abu Ayyub Al-Ansari jina lake ni Khalid ibn Zaid Al-Ansari An-Najjari radhiyallahu anhu. Shahida al-Aqaba, huyo alishuhudia bai'atu al-Aqaba. Wa nazala alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina qadima al-Madina, Mtume alishukia nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari aliposhingia Madina, hatta bana masjidahu, mpaka alipojenga yani msikiti wake, wa buyutahu, na nyumba yake. Lakini aliposhukia Madina alishukia kwa huyu bwana. Ni kitu muhimu katika tarikh. Mtume aliposhuka Madina alishukia kwa nani? Abu Ayyub al-Ansari. Jina lake ni nani? Khalid ibn Zaid al-Ansari. Naam. Wa akha bainahu wa baina Mus'ab ibn Umair. Mtume alipofika Madina alifungamanisha udugu baina ya Muhajirin na Ansar. Abu Ayyub al-Ansari alifunganisha udugu na Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair ni katika Muhajirin ana maansar? Muhajirin kweli. Washahida ghazwat Badrin, akahudhuria katika vita vya Badri. Kwa hivyo katika manaqib ya Abu Ayyub al-Ansari ni katika masahaba ambao walihudhuria nani? Walihudhuria nani? Vita vya Badri, sio? Walikuwa masahaba wangapi alamin? 313 walihudhuria Badri. Wana manaqib gani katika ahadithi za Mtume? Asema nini kuhusu wale walihudhuria Badri? Wansamehewa madhambi yao, sio? Wansamehewa madhambi yao. Na Mtume asema lan yalija an-nar rajulun shahida badran wal Hudaybiyah, hatoingia katika moto mtu ambaye alihudhuria vita vya Badri na nini na sulh al-Hudaybiyah, kwa sababu aliambiwa i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Naam. Wama ba'daha, na vita vinginevyo baada ya Badri. Wa shahida al-futuhat, na vile vile alishuhudia yani futuhati nyingi baada ya Mtume. Walazama al-ghazw, akawa yeye manake vitani hakosi. Falam yatakhallaf an ghazwatin illa wa huwa fi ukhra, alikuwa mathalan hakosi vita hivi vingine vinavyokuja yuwapata. Hatta tuwfiya, mpaka akafa fi ghazwati al-Qustantiniya, katika vita vya nini? Qustantiniya. Qustantiniya ni mji gani leo? Uko wapi? Qustantiniya iko wapi? La, si Spain. Nawapa hiyo inshallah mtanijibu Jumatatu. Naam. Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari, ambao hadithi hii maudhui yake bayanu hukmi istiqbali al-qibla wastidbariha hala qada'i al-hajati bibaulin au ghaid. Hadithi hii maudhui yake yabainisha hukmu istiqbali al-qibla, hukmu ya kuelekea qibla, wastidbariha, na kukipa mgongo, hala qada'i al-haja, katika wakati wa kutekeleza haja, bibaulin, kwa nini, kwa haja ndogo, au ghaitin, au haja kubwa. Tuingia katika matni ya hadithi. Naam. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha ataytumul ghaita fala tastaqbilu alqibla. Asema Mtume, idha ataytumul ghaita, pindi mutakapokwenda haja kubwa, fala tastaqbilu alqibla, musielekee qibla. Fala tastaqbilu alqibla, musielekee qibla. Wala tastadbiruha, wala musikipe mgongo. Walakin sharriqu, lakini elekeeni upande wa mashariki, au gharibu, au upande wa magharibi. Haya maneno ya nani?
Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema idha ataitum alghaita fala tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharribu. Qala Abu Ayyub. Haya sasa maneno ya mpokezi Abu Ayyub al-Ansari asema faqadimna Sham, tukenda yani mji wa Sham, tukenda Sham wakati wa futuhat. Fawajadna marahidh, tukenda tukakuta vyoo buniyat, vimejengwa qibala, yani qibala alkaaba, upande wa alkaaba, yani ya kwamba tukaona vyoo vimejengwa vimeelekea upande wa alkaaba. Fananharif, tukawa twajigeuza, tukitekeleza haja twajigeuza. Wanastaghfiru llaha, na kumtaka msamaha. Walikuwa wakigeuza na alafu akimtaka msamaha nani? Mtume, wakimtaka msamaha Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ataitum lghaita fala tastaqbilu lqibla wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharribu. Qala Abu Ayyub faqadimna ash-Sham fawajadna marahidh, marahidh ni vyoo, buniyat vimejengwa, qibala alkaaba, upande wa alkaaba. Fananharif, tukiingia kutekeleza haja twajigeuza tusipate kuelekea Kaaba wala kukipa mgongo Kaaba. Wanastaghfiru llaha azza wa jalla, na twanamtaka msamaha Allah kwa jambo kama lile. Kwa hivyo alghaid hapa imetumika, yani ya kwamba moja katika faida ya hadithi hii, sheria wakati mwingine halipendi kutaja tamko baya kwa namna vile ilivyo. Ghaid katika lugha ya Kiarabu nini? Wasema maulama, Sheikh Ibn Uthaymeen aleta definition ya tamko la alghaid, asema almakanu almunkhafidh min al-ardh, mahali palipoinama katika ardhi, ndio maana yake nini ghaid. Kanu yaksudunahu, ndio waliokuwa wakenda wakikusudia mahali hapa, kabla inai lmarahidh, kabla ya kujengwa marahidh, vyoo, liqadai lhaja, ya kutekeleza haja. Kwa hivyo tamko la alghaid leo sisi tutatumia kwa tamko jingine halitajiki, lakini tamko hili asli yake ndani ya lugha ya Kiarabu, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, almakanu almunkhafidh ni mahali palipoinama, mahali ardhi panapotukua na mwinamo, ndio maana ya ghaid. Yani watu ilikuwa wakisema ghaid wanakwenda mahali palipoinama, haonekani mtu akitekeleza mtu haja zake. Hii walikuwa wakifanya hivi kabla binai almarahidh, kabla ya kujengwa nini vyoo. Fala tastaqbilu alqibla, musielekee qibla alkaaba, bighaitin, kwa ajili ya haja kubwa, wala tastadbiruha, wala mkisipe mgongo. Walakin sharriqu, lakini elekeeni mashariki. Hapa elekeeni mashariki, yani pana maneno, si kila mahali ambapo utaelekea wapi mashariki. Wasema maulama, Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan aseme ya kwamba katika Mawridul Afham Sharh Umdatul Ahkam wal khitabu fi dhalika, hili tamko walakin sharriqu, yani hapa wanaohutubiwa ahlul Madina, ni watu wa Madina, wa nahwihim, na mfano wake, mimman idha sharraqa, wale ambao wakielekea mashariki au gharaba au magharibi, inharafat anil qibla, watakuwa wamegeuka qibla, lianna qiblatahum ila aljunub, kwa sababu qibla cha watu wa Madina yani kiko upande wa nini? Wa kusini. Kiko upande wa nini? Wa kusini. Kwa hivyo watakapokuwa katika haja chao, yani ya kwamba ikiwa wako nje au ndani ya majumba, wakielekea mashariki au wakielekea magharibi, watakuwa wao hawakukuelekea qibla wala hawakukipa mgongo nini qibla. Qibla cha watu wa Madina kiko kusini wa nini? Wa Madina. Kwa hivyo wanaokuwa katika Masjid Nabawi wanapoelekea Kaaba Makka, huwa wanaelekea upande wa nini? Wa kusini, wa south maia. Hii ndio maana. Kwa hivyo walakin sharriqu, hapa walikuwa kusudiwa wapi wapi? Watu wa wapi? Kwa hivyo leo mtu atakuwa hapa Yani ya kwamba ataangalia mashariki yake iko wapi na magharibi yake, asije akaikuwa mashariki yake atakuwa ameipa nini, ameelekea Kaaba au ameipa mgongo nini Kaaba. Hawa walioambiwa walakin sharriqu au gharibu walikuwa ni watu wa gani? Kwa sababu kibla cha watu wa Madina kiko upande gani? Wa kusini ya junub. Tumfahamiana. Kwa hivyo hii inkuja kipande hichi kwa watu wa nani? Wa Madina, kama mfano wa hadithi ambayo ilikuja ma baina al-mashriq wal-maghrib qibla, ma baina al-mashriq wal-maghrib qibla. Yani hadithi hii hapa inkuja kwa watu gani? Wa Madina, si kwa watu wote. Sijui tumfahamiana ikhwa. Naam, hii ndio hali ambayo ilivyo, na hapa ndio hadith, na tunaona ya kwamba Abu Ayyub al-Ansari asema nini? Al-Kaaba, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, naam, Al-Kaabatu al-mu'azzama baitullah, Al-Kaaba ni nyumba ya Allah, ina mahali patukufu ndani ya nyoyo za Waislamu na manzila kubwa katika Uislamu, na ndiyo Allah akatufaradhishia Waislamu kuelekea Kaaba wakati wa sala, ambao ni mafungamano baina ya wao na nani? Na Mola wao. Na vile vile tuepuke kuelekea Al-Kaaba wakati tunapokwenda haja, yani ya kwamba manake tusielekee. Na ndio tunaona Abu Ayyub al-Ansari atuhadithia hadithi kama hii na yale aliyoyaona walipokuwa wapi? Sham. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapa Sheikh Ibn Uthaymeen, yurshidu ahla al-Madina, anawapa muongozo watu wa Madina, waman ashbahahum, na mfano wake, ila an yattajihu, waelekee nahwa al-mashriq, upande wa mashariki, au al-maghrib, upande wa magharibi, litakuna al-qibla, ili kiwe qibla, ili kiwe kile qibla, wakielekea mashariki au magharibi, an aimanihim, upande wa kulia kwao, au an shamailihim, au upande wa kushotoni kwao. Hii ndio alipoambia walakin sharriqu au gharibu. Hii ni kwa watu gani jamani? Watu wa Madina peke yake. Na Abu Ayyub al-Ansari akaeleza watu wa hali yake alipofika wapi? Yani Sham, wakati walipoiteka Sham. Yani tukizungumza Sham, wanazuoni wasema wa huwa al-iqlim al-ma'ruf, ni sehemu ambayo ni maarufu, ambayo ndani yake Sham wakati ya sasa imeingia miji mingapi? Minne: Suria, Lubnan, Ordon, Palestine. Yote hii ilikuwa ni Sham. Ilikuwa ni nini? Ni Sham. Sham ndani yake imeingia miji mingapi sasa? Minne. Wakati wa Mtume yote ilikuwa ni mingapi? Sham. Nini na nini bado hantaji? Syria, Lubnan, Ordon na wapi? Na Palestine. Yote hiyo nini? Ni Sham. Na kuna hadithi mbalimbali juu ya fadhila za Sham, tutakuja zieleza insha Allah. Annahyu an istiqbali alqibla, yani ukatazo wa kuelekea qibla, au istidbariha, au kipa mgongo, hala albauli au alghaid. Wanahyu litahrim, ukatazo hapa ni ukatazo wa uharamu inda jumhuri ulama, kwa jumhuri ya maulama ya kwamba ukatazo huu ni ukatazo wa nini? Wa uharamu. Nahyu hapa la tastakbilu, la ni ya nahia, la ya nini? Wanahyu litahrim. Naam. Fawaidi ya pili ya hadith, annahyu fi hadha alhadith am, ukatazo umekuja am, umeenea, fil fadha, mtu akiwa atekeleza haja mahali nje kawanda, walbunyan, na kwenye majengo. Yani hakuna tofauti lau kama utakuwa uko nje au uko ndani ya choo kilichojengwa, haifai kukielekea kibla wala kukipa mgongo kibla. Lakini yasema Sheikh Ibn Uthaymeen, dalla hadith Ibn Umar, hapa imekuja dalili ya hadithi ya Ibn Umar alati itakayokuja baada hii, ala jawazi alistidbari fil bunyan, ya kuonyesha yajuzu kukipa mgongo kibla au kukielekea wakati unapokuwa katika nini? Majengo. Kwa hivyo kwamba kuna hadithi Ambayo tutakuja isoma mbele, hadithi ambayo yenye kuonyesha ya Ibn Umar ya ikiwa mtu yuko ndani ya choo kilichojengwa afaa yani kutekeleza haja yake akiwa ameelekea qibla au amekipa mgongo nini qibla. Hadithi ya Ibn Umar ambayo tutakuja iona vile vile, kwa sababu wasema lianna alhadith, hadithi hii tutakuja usoma nassun sarih, ni nasi ambayo iko wazi fi nahi an alistiqbal walistidbar, yani hadithi hii iko wazi. Yani hii kauli ya kwanza hii akusudia hii kauli ya kwamba ukatazo sawa kwenye nyumba au sawa nje. Jamu min ahli alilm, pote la baadhi ya wanachuoni wasema kwamba haifai, lakini hadithi ya Ibn Umar tutakuja taja kwamba ni jambo ambalo lafaa ikiwa mtu yuko ndani ya sehemu iliyojengewa. Nafikiri mpaka hapa inshallah tutakomea, palipobakia inshallah tutaendelea Jumatatu.